Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Lakini wakati tulipofungua macho na kuangalia, tukamwona anakaa sehemu kama hiyo. Kweli Mungu akubariki sana, na tuna imani ya kwamba unaendelea kuwa pamoja nasi iwapo huko Västerås, lakini tuko pamoja na tunashukuru sana kusikia kwamba imani yenu inaendelea kusimama imara pia. Basi bila kuchelewa, tutafungua vitabu vyetu tuangalie maneno ya Mungu yanasema nini kwa siku ya leo. Fungue kitabu cha Warumi mstari wa kwanza na tutasoma kuanzia mstari wa 8 hadi 15. Tunasimamia hapo. Warumi sura 1 mstari wa 8 hadi 15. Kwa Swedish ni Romarbrevet 1, 8 till 15. Ndio tusome kama tumepata.
Tusome kwa jina la Yesu.
Ndio.
Kwanza namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima. Kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika Injili ya mwana wake ni shahidi wangu, jinsi niwatajavyo pasipo kukoma siku zote katika sala zangu, nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu. Kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni, ili mfanywe imara, yani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu. Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa wengine. Nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi.
Amena.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hii ni barua ya Paulo anaandikia Warumi.
Oyo eza mokanda ya Paul azokomela Barome.
Paulo kama tunamjua, mtume wa Mungu,
Paulo soki toyebi ye eza kitoko na Nzambe.
aliandika vitabu vingi, aliandika barua kama ni 13 hivi.
Akomaki mikanda ebele, akomaki balivre 13.
Sasa tunamjua kama zamani alikuwa anaitwa Sauli.
Toyebi ke azalaki kobengama Saul.
Hapa anaandika barua hii, anawaandikia Warumi
Akomeli Barome
wakati wa zamani sana.
ntango ya kala.
Wanaposoma historia wanasema kwamba barua hii aliandika wakati wa mwaka 57 hadi 60
Ndenge balobi ke
Mbele ya Yesu Kristo.
Liboso na Yesu.
Ndiyo aliweza kuandika barua hii.
Nde akomaki mikanda oyo.
Anawaandikia waumini wa Kirumi.
Azokomela bandimi ya Rome.
Kwa sababu Paulo alikuwa ametembea katika vijiji vingine wakati huu wa Kirumi,
Na ntango ya Barome,
wakati wa ufalme.
na ntango ya bokonzi,
Tunajua jinsi watu waliteseka, waumini waliteseka.
ndenge toyebi bandimi banyokwama.
Haikukuwa rahisi kwenda na neno la Mungu wala kuhubiri injili ya Mungu nje.
Ezalaki facile te kokende koteya sango malamu libanda.
Haikuwa rahisi kusema kwamba mimi ni Mkristo nasimama na kusanya watu hivi na wahubiri.
Ezalaki facile te koloba ke obengi bato, olobi ke naza mokristo, koteya bango.
Ilikuwa ni vigumu sana. Lakini pamoja na shida zote walizozipata,
Me na mpasi oyo bazwa na
Paulo alijitahidi kwa nguvu za Mungu,
Paulo asalaki makasi na nguya makasi, amikabi
akajitoa na kuweza kuhubiri neno la Mungu.
koteya sango malamu.
Hapa anasema mwenyewe kwamba alihubiri katika sehemu zingine,
Ateyaki na bakote mosusu,
katika makomine zingine. Kwa mfano tunaweza kusema makomine kwa leo, katika vijiji vingine, lakini alikuwa bado hajaingia hapa ambapo ilikuwa inaitwa kwamba ni capital, ni Rumi.
na kati na ba ville mosusu, na ba village. Nano akota te na capitale ya Romain.
Sasa akawaandikia waumini
Akomela bandimi,
kuambia kwamba nina shauku ya kuwaona.
alobi ke naza na posa komona bino.
Kwanza anashukuru Mungu kusikia kwamba waumini ambao walikuwa katika kijiji hicho wala katika mji huo,
Akumisi Nzambe. Bandimi bazalaki na village oyo mboka wana,
kwamba imani yao haikutingisika,
kondima na bango endimanaki te.
kwamba habari zao njema zinasikilika.
Misala na bango malamu eyokanani.
Dada yetu hapa anasema kwamba nilipokuwa Kongo,
Sœur na biso alobi ntango azalaki na Congo,
mtumishi wa Mungu alishukuru kusema kwamba aliona kwamba hatukubadilika,
mosali na Nzambe alobaki ke tochangea te, totelemi ngwi,
tunasimama imara, tungali tunapata ile wakati wa kwenda kanisani kumshukuru Mungu.
tozwi ngonga kokende na eglise kokumisa Nzambe.
Niwaambie, sio wengi ambao walitoka katika nchi zetu wakafika huko wakaendelea na kazi ya Mungu.
Nayebisa bino eza mingi te babimi na bamboka na biso ba continue kokumisa Nzambe.
Wengi walilala kabisa,
Mingi balali mpenza,
na wengi walirudia nyuma zaidi,
mingi bazongi nsima.
na wengi walikuwa wanafikiri labda Ulaya, wakija huku walikuwa na mawazo mengine tofauti walipokuwa Afrika.
Bamosusu bazalaki na makanisi ntango bazalaki na Afrike kokoma na Poto.
Ndiyo maana utawakuta wengi walipokuja huku
Nde okomona bato ntango baye kotoyo, baoyo bazalaki bakristu te bakimi na ba église, babondela mpo na bango,
na wenye hawakuwa Wakristu walikimbilia makanisa kuombewa Mungu, kubarikiwa kuwa watumishi wa Mungu,
bapambola bango kozala basali na Nzambe.
ili wakifika huku
Ntango bakomi kotoyo,
basi watafungua kanisa,
bakofongola église,
wafanye iwe kama vile biashara.
basala ezala lokola commerce.
Sasa walipofika huku
Sikoyo ntango bakomi kotoyo,
walikuta ni mambo tofauti,
bakuti eza différent mpenza,
basi hao wakapotea kabisa, walipotelea mbali,
nde babungi mpenza mosika.
na hata kanisani usiwaambie.
Église koyebisa bango te.
Sasa hapa Paulo yeye anawashukuru kabisa waumini wa Kirumi,
Sikoyo Polo azopesa merci na ba chrétien ya ba Romain,
anawaandikia hii barua ya kuwashukuru
azokomela bango mokanda oyo ya kokumisa bango.
na kuambia kwamba nashukuru sana kusikia kwamba imani yenu inasimama imara.
Alobi nakumisi Nzambe komona kondima na bino eza ya kotelema.
Nasikia kwamba kweli, na pia nasikia shauku ya kuwaona.
Naza na posa namona bino.
Sijui kama unaweza kusikia kwamba waumini wako mahali wapo
Nayebi te soki okoki koyoka bandimi na yo esika bazali
wanatenda kabisa dhambi,
bazosala masumu,
wanaanza kufanya mambo ambayo hayastahili,
bazosala makambo eza bien te,
na pia unawaandikia barua kama hiyo,
mpe okomeli mokanda lokola oyo.
kuandikia kwamba nasikia kwamba imani yenu inasimama imara,
Koloba ke nayoki ke kondima na bino eza ya kotelema.
kuandikia kwamba nashukuru sana kusikia kwamba kabisa kazi ya Mungu mnaendeleza vizuri,
Koloba ke nayoki ke mosala na Nzambe bozokontinue nango malamu.
na kuandikia kusema kwamba nahitaji, ningependa niwaone
Koloba ke nalingi naza na posa komona bino na misala mabe na yo.
kwa matendo mabaya yako.
Nafikiri huwezi kufanya hivyo.
Nakanisi ke okoki kosala boye te.
Mtu anapokuwa na waumini, mtumishi wa Mungu anapokuwa na waumini
Soki moto aza na bandimi, mosali na Nzambe soki aza na bandimi,
ambao wanafanya matendo mabaya,
bao bazosala misala mabe, eza soni epa na biso.
inakuwa ni aibu kwetu. Na unaanza kujiuliza, nijifiche wapi?
Ozomituna na mibomba wapi?
Unajifikiri, unaanza kujifikiria, Mungu nijifiche wapi?
Ozomituna na mibomba wapi?
Ndio maana hata Musa wakati mwingine alisikia hasira,
Nde yango Mose moko ayoka kanda,
ikamubidi kufanya mambo ambayo hangeweza kuyafanya
nde asalaki eloko oyo alingaki kosala te
kwa sababu la kundi ambalo alikuwa analiongoza.
mpo na groupe oyo azalaki kokamba yango.
Aliona kwamba hawafati maagizo, hawafati amri za Mungu.
Nde amonaki ke amoni ke bazosala mobeko na Nzambe te.
Paulo alikuwa na shauku na waumini.
Paul azalaki na posa ya bandimi.
Neno la Mungu linasema kwamba hawa watu wa Kirumi,
Liloba na Nzambe elobi bato oyo ya Romain.
Paulo alikuwa hajawajua, hajafika kule.
Paulo azalaki nano kokoma kuna te.
Alikuja kufika kule kisha miaka 3.
Akomaki kuna après 3 ans.
Lakini alikuwa hajawaona kabisa
Azalaki nano komona bango te.
na alikuwa hawajui.
Azalaki koyeba bango te.
Lakini kusikia tu ushuhuda wa watu
Me koyoka témoignage ya bato, azalaki kozwa
ambao walikuwa wanaupata kutoka kwa watu wengine,
yango epai ya bato mosusu,
kutoka kwa waumini wake ambao walikuwa wanawatuma,
kobima epai ya bandimi na ye azalaki kotinda bango,
kutokea sijui kupitia kwa Watimotheo na wengine alikuwa anawatuma,
koleka Batimotheo oyo azalaki kotinda,
walikuwa wanamletea habari
bazalaki koya na sango,
na kusikia kwamba kweli watu hupo wanasimama imara.
akoyoka ke bato batelemi ngwi.
Anasema kwamba nina shauku ya kuwaona.
Nde Polo alobi naza na posa komona bino.
Sasa nataka nikuulize siku ya leo,
Sikoyo nalingi natuna yo mokolo ya lelo.
mahubiri ya siku ya leo ni kutaka kusema kwamba kuwa na matumaini.
Mateya lelo kozala na elikya.
Wewe unatamani nini?
Yo olingi nini?
Mimi kwangu naweza kusema kwamba nashukuru Mungu sana
Epa na ngai nalingi naloba nakumisi Nzambe
kuona kwamba tena tunaweza kukutana na hivi.
komona kokutana boye.
Tulipita wakati mgumu sana wa corona,
Toleki na ntango mabe oyo ya maladi
ambapo shetani alijiinua sana
oyo Satana atelemaki
na kutufungia makanisa.
kokanga ba église.
Tulikuwa tunabaki watu watano
Tozalaki kotikaka bato 5,
ndio walikuwa wanaruhusiwa kuingia,
bato 5 nde bazalaki kopesa bango ningisa kokota.
na makanisa mengi kabisa yalikuwa ni hivyo.
Ba église ebele ezalaki boye.
Shetani akajiinua.
Satana ami tiaki likolo.
Labda mnaweza fikiria kwamba tu ni wakati wa zamani tu
Okokanisaka ezalaki mokolo ya kala
ndio makanisa yalikuwa yanafuatwa.
nde ba église nde bazalaki kolanda kaka te.
Hapana, hata leo makanisa yanafuatwa.
Ti lelo bazolanda ba église.
Ndio maana wengi wanasema kwamba hii corona
Nde bamingi balobi o malade oyo
ilikuwa ni jaribu la shetani
ezalaki komekama Satana
kutaka tu makanisa yarudi nyuma, makanisa yafungwe.
kolingaka ba église ezonga nsima bakanga yango.
Wengi wanasema hivyo, lakini hatujui shabaha ya Mungu ni nini.
Mingi balobi boye. Me biso toyebi mokano na Nzambe ezalaki nini.
Mimi huwa naangalia pia nasema kwamba labda shabaha ya Mungu
Nga natalaka nalobi mokano na Nzambe
ilitaka ajionyeshe kwamba yeye ni nani,
alingaki amimonisaki aza nani,
na kutaka kuonyesha watu dunia yote mzima kwamba ni yeye ndio mwenye ana mamlaka,
kolinga kolakisa mokili mobimba ye nde aza na makoki,
kutaka kuonyesha wanadamu kwamba yeye dunia hii anaweza kuifunga kwa sekundi moja,
kolakisa bato ke o mokili akoki kokanga yango na seconde kaka,
kwa sababu yeye ndio ana mamlaka.
mpo ye nde aza na makoki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa shabaha ya Paulo kwenda huko Rumi ilikuwa ni shabaha gani?
Ntina ya Paulo kokende na Rome ezalaki nini?
Kwa sababu huwezi kuwa tu nasema kwamba nitakuja Skellefteå
Koki koloba ke nakoya na Skellefteå, Oza na papa, oza na Na eloko te okoki kokende kosala kuna.
bila shabaha. Dada yetu alitoka Västerås kuja huko, yuko na shabaha.
Sœur na biso abimaki na Västerås, aza na ntina ye etiki aya kotoyo.
Nalishasema kwamba nina shabaha, shabaha yangu ni kuja kuwaona wagonjwa.
Ntina na ye koya kotoyo eza kaka koya kotala babeli.
Nalipotoka hapa kwenda Afrika alikuwa tena na shabaha.
Kobima awa kokende Afrika, azalaki na ntina alingaki akende Afrika.
Shabaha yake ilikuwa ni kwenda kuwaona wazazi.
Posa na ye ezalaki kokende kotala baboti.
Matumaini yake ni kuwaona Wakristo kule.
Elikya na ye kotala bakristu kuna.
Na wewe unapokuja kanisani
Sikoyo soki oye na église,
huwa unakuwa na shabaha.
ebongi ozala na ntina etiki oyo ya na église.
Kama unakuja tu kanisani bila shabaha,
Soki oye na église oza na ntina te,
yaani haujui kitu unakuja kukifanya kanisani.
oyebi eloko nini oye kosala na église.
Nitakuomba kabisa ujifikirie
Na kosenga na yo mikanisa.
nyumbani kwako, ujifikirie ninaenda kufanya nini kanisani?
Na ndako na yo mikanisa, nakendaka kosala nini na église?
Ninaenda kufanya nini kanisani?
Nakendaka kosala nini na église?
Je, ni kwenda kucheza, kuona marafiki,
Kokende kosakana, kokende kotala baninga,
wala kusikia maneno ya Mungu?
ubie koyoka maloba na Nzambe.
Sasa shabaha ya Paulo hapa
Ntina ya Polo awa azalaki na maloba misato ya motuya.
alikuwa na maneno matatu zaidi. Neno la kwanza
Ya liboso
ni Injili.
ezalaki kosakola sango malamu, kosakola sango malamu.
Ni Injili. Ndiyo maana anasema hapa katika mstari wake wa 11,
Nde alobi awa na 11e,
anasema hivi: kwa maana ninatamani sana kuwaona,
naza na posa komona bino,
nipate kuwapa karama ya rohoni
napesa bino lotoma ya molimo
ili mfanywe imara.
mpo bosalama oyo ngwi botelema.
Yaani tia anasema 12, yaani
Ezali
tufarijiane
tolendisana
mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake,
ngai na bino, moto na moto na kondima moninga
yenu na yangu.
ya bino mpe ya ngai.
Alikuwa na shabaha,
Azalaki na litina kopesa na makasi,
kutiana nguvu, kusema kwamba ndugu zangu
koyebisa baninga na ngai
tumepona korona,
tobikisi na corona, baninga na ngai toza na bomoi, koyebisa bandeko na ngai Nzambe oyo tobondelaka aza na bomoi.
kusema ndugu zangu tunaishi, kusema ndugu zangu Mungu tunayemuomba yuko hai,
Amen.
kusema ndugu zangu tusife moyo,
Koyebisa baninga na ngai tokata elikya te,
Mungu aliyetuumba anatuona.
Nzambe oyo akela biso azomona biso. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wengi wetu wamefariki.
Mingi bakufi,
Watu wengi zaidi katika nchi hizi wamefariki na magonjwa ya korona.
mingi ebele bakufi na maladi oyo.
Lakini sisi Mungu ametuepusha na janga.
Me biso Nzambe atie biso pembeni na maladi oyo.
Si kwamba kwa sababu nimepata vaccine.
Eza lokola ke pe nazwaki vaccin.
Kuna wengine wanaweza kusema ninaishi kwa sababu nimepata vaccine tatu.
Bamosusu bakoki koloba nazobika mpo nazwaki vaccin.
Ndiyo, unaweza kushukuru Mungu kwa hiyo ndiyo.
Okoki kokumisa Nzambe mpo na o wana.
Lakini kuna wengine wamepata vaccine na wakafariki.
Bamosusu bazwaki vaccin mpe bakufi.
Na kuna wengine hawakupata vaccine wanaishi.
Na bao bazwaki vaccin te baza na bomoi.
Hasa nao walilindwa na nini?
Bo babatelamaki na nini? Amen. Amen.
Walilindwa na nini?
Babatelamaki na nini?
Ni Mungu ndiye aliwalinda.
Aza Nzambe nde abatela bango.
Mungu ndiye amewalinda.
Nzambe nde abateli bango.
Kupata vaccine vizuri.
Kozwa vaccin eza malamu.
Kila mtu ana uwezo, wala kila mtu, kwa Kiswahili sijui niseme namna gani, kila mtu eti amepewa uhuru
Mutu na mutu apesami liberté
wa kuchagua jinsi anapenda.
ya kopona ndenge alingi.
Unaweza kuwa huru, uko huru kuchagua kupigwa vaccine
Oza libre kozwa vaccin,
na uko huru kutokupigwa vaccine.
pe oza libre kozwa vaccin te.
Hiyo yote ni kwa ajili ya afya yako.
Nyonso wana eza mpona santé na yo.
Amena.
Amen.
Sasa Paulo anasema kazi yake kubwa sana ni kuwaona waumini
Paul alobi mosala na ye ya makasi eza komona bandimi ya motuya, kotia bango molende,
na zaidi kuwafariji, zaidi kuwaweka imara,
kotia bango batelema,
kuambia kwamba imani yao
koyebisa kondima na bango eza na bomoi, kondima na bango
inaishi, imani yao inaishi na dumu.
ezoumela.
Nami na imani ya kwamba imani yako
Nga mpe naza na kondima na yo ezotelema ngwi.
inasimama imara.
Amen.
Unajua, wakati mwingine,
Oyebi ntango mosusu
wakati tulipigwa na janga hili la corona,
ntango tobetama na maladi oyo,
je, unajua shabaha ya shetani ni kuwaweka watu mbali na Yesu Kristo.
ntina Satana kotia bato mosika na Yesu.
Wengi nafikiri hivi walisema haleluya.
Bamosusu balobaki ka aleluya,
Wale wale ambao walikuwa wanasukuma kuingia kanisani,
bao bazalaki kotinda bango koya na eglise.
waliposikia kwamba hakuna kanisa,
Ntango bayoka eglise eza te,
walifanya sherehe nyumbani, wakasema haleluya.
basalaki bafete koloba haleluya,
Wazazi wangu hawatanisukuma tena kwenda kanisani.
baboti na nga bakotinda nga kokende eglise te.
Sijui ndugu zangu tena hawataniangalia kwa sababu gani sikwenda kanisani.
Bandeko na nga bakotuna ngai te mpo na nini akendeki eglise.
Mimi niko nyumbani nafanya sasa venye napenda,
Ngai naza na ndako, nazosala oyo nalingi,
niko huru kufanya venye napenda.
naza libre kosala oyo nalingi.
Lakini wakati mwingine nashukuru Mungu pia
Nakumisi Nzambe na ye mosusu.
kuona kwamba hakugusa tu kanisa,
Asimbaki eglise te.
na yime naye walifunga.
Pardon?
Yime kwenda sehemu ya kufanya mazoezi nao hata walifunga.
Kokende na kosala ba gymnastique, bango mpe bakangaki bango mpe.
Na watu nao walevi nao walifungiwa. Hakuna nafasi ya kwenda.
Eza na esika kokende te.
Mpaka na wengine
Bamosusu mpe
walikosa sehemu ya kwenda, hakuna tena kwenda hata kusalimia ndugu.
bazangaki esika kokende, ata kokende kopesa ndeko mbote.
Sasa sijui wewe ulipokuwa unafungiwa nyumbani ulikuwa unasikia namna gani?
Ntango oyo bazalaki kokanga yo na ndako, oza koyoka ndenge nini?
Najua kwetu wa Afrika haikutuzuru zaidi, najua wa Afrika
Epa biso Afrika esimbaki biso ya makasi te.
tulikuwa tunajiiba tu.
Tozalaki komiyiba.
Unajua kwamba unakataza kuona ndugu, naenda tu kumuona.
Bazalaki koloba bandimi bakokende kopesa ndeko mbote, me yo kokende kaka.
Lakini ndugu zangu niwaambie wa Sweden,
Ndeko na nga bao baswidi,
wazee ambao hawakuwa kabisa, walikuwa wamekwisha kuzeeka na wana magonjwa mengine,
bao bazalaki bakoko baza na maladi mosusu.
walipata hasara sana.
Bazwaki pasi, bazwaki pasi.
Walipata hasara sana. Waganga ambao wanatumika kwenye mahospitali
Baminganga basalaka na bahopito, bazwaki pasi.
walipata hasara sana. Dada yangu akasema nachoka sana kupimwa kila siku.
Sœur na nga alobi nalembi komekama mokolo nyonso.
Hii mamiti inaingia mapua kila saa.
Banzete oyo bazotia na zolo mikolo nyonso.
Kumbeni utafanya kazi ni lazima upimwe.
Avant osala mosala ebongi bameka yo.
Na mimi nikwambia ile kitu naichukia sana.
Nga mpe nayebisi yo eloko na ini yango.
Kuguswa kinywani, kuguswa puani,
Kosimbama na monoko, na kosimba na mozolo, na ini yango mpenza.
naichukia sana. Na tukachoka tukasema Mungu utusikilize.
Tolembi mpenza. Toyebisi Nzambe yoka biso.
Na ndio maana tunayo mengi ya kumshukuru Mungu,
Nde yango toza na ebele ya kokumisa Nzambe,
kwa sababu anaendelea kutushindia usiku na mchana.
mpo azobundela biso butu na moi.
Mungu awabariki sana.
Nzambe apambola bino.
Basi neno la Mungu linasema hapa,
Liloba na Nzambe elobi,
neno la pili ambalo Paulo alikuwa nalo hapa,
liloba na mibale Paulo azalaki nango,
aligusia
asimbaki
dhambi.
masumu.
Eti Mungu huzichukia dhambi.
Nzambe aini masumu.
Mungu anazichukia dhambi sana.
Nzambe aini masumu.
Unajua mwanadamu kila mara tunakuwa na kisingizio.
Oyebi motu ere moko azalaka kaka na ba raison.
Wenzetu zamani walikuwa na kisingizio
Ba mosusu kala mpe bazalaki na ba raison.
kwa sababu walikuwa wanafungwa wasitaje jina la Yesu Kristo,
Bazalaki kokanga bango baloba liloba na kombo na Yesu.
wanafungwa wasihubiri Injili.
Bazokanga bango basakola sango malamu.
Sasa leo wewe hapa Sweden
Siko yo awa na Sweden ubi Afrika,
wala Afrika hakuna mtu anakufungia kuhubiri neno la Mungu.
eza na mutu te akangi yo kosakola sango malamu.
Kila mtu iko huru.
Mutu na mutu aza libre.
Lakini
Kasi
Una sababu yako wewe mwenyewe ya kuto kuingia kanisani.
Oza na ntina na yo yo moko ya koya na église te.
Wengine walileta hii sababu ya kusema sitaenda sasa kanisani na ni corona.
Ah, bamosusu bayaki balobi ke raison na bango ye tokokende église mikolo eza corona.
Wakati wengine walikuwa wanalalamika kwamba sasa ni watu watano tu.
Ah, bamosusu baza koganga balobi sikoyo bato mitano kaka.
Na hata walifika watu watano, niwaambie,
Malgré bato mitano bakomaki.
kuna wakati tulikuwa tunakosa hata watu watano wa kujiandikisha.
Ah, eyo moko tozala kozanga bato 5 akomi komisa
Sababu ya sababu tu, shughuli tu.
mpo na raison. Ah, kotala makambo ya mokili oyo.
Kila mtu alikuwa na sababu zake.
Mutu na mutu aza na raison na ye.
Ndio hizo Mungu anazisikia.
Ah, solo Nzambe ayoki.
Lakini anajua sababu yako ya kutokuingia kanisani.
Me ayebi raison na yo mpo na nini ozokota na église te.
Na anajua sababu yako ya kuto kumfuata, ya kurudi nyuma.
Ayebi raison nini oyo etiki oyo ozonga nsima.
Mimi sijui, lakini wewe mwenyewe unajua.
Ngai nayebi yango te. Yo moko nde oyebi.
Hiyo ni siri yako mwenyewe.
Yo eza secret na yo moko.
Wengi tumefungiwa juu ya magonjwa
Bamosusu tokangami mpona malade,
ya korona na sababu zingine.
mpona malade ya corona na makambo mosusu.
Lakini kuna wengine wamefungwa na makazi.
Bamosusu bakangami na misala.
Anasema ile siku anajua kwamba siku ya tano ni siku ya kuingia.
Ayebi ke vendredi ezalaka mokolo ya kokota.
Sio kwamba amelazimishwa kwa sababu eti wamemwandikia kusema yake amepewa na chef.
Eza baoblige kopesa na programme oyo bakomeli ye na mosala.
Yeye mwenyewe anapita na ichagua, mimi naweza tumika hiyo siku.
Alobi ngai na vendredi nakosala.
Yeye mwenyewe anapita anasema mimi hiyo siku naikamata.
O mokolo vendredi nakosala.
Unajua kwamba siku ya Mungu ni siku ya kanisa.
Oyebi dimanche ezalaka mokolo ya église.
Wanatafuta watu.
Baluki bato.
Wewe unapita unajitoa, mimi nitatumika hiyo siku.
Mokolo wana nakosala
Ili tu siweze usiende wapi, usiende kanisani.
mpo okende na église te.
Mungu anakujua na anakuona.
Nzambe ayebi yo mpe azomona yo.
Sasa na wewe hizo franga unazitumikia asubuhi na mchana,
O mbongo ozosalela butu na moi.
na mwisho wa mwaka wa miaka hazionekani kwenye zinaenda.
Mpe suka ya sanza, suka ya mbula ezomonana te sika ezokende.
Shida unalia asubuhi na mchana, shida haziishi.
Pasi ozolela butu na moi, problème ezosila te. Amen. Amen.
Sasa unajiuliza, sasa franga niko natumikia kila siku double shift, ninatumika mara mbili kwa siku
Sikoyo ozomituna mbongo nazosala mikolo nyonso, nazosala deux fois par jour mpo nazwa mbongo ebele.
ili nipate franga za mingi. Sasa zinaenda wapi?
Mbongo yango ezokende wapi?
Egisi unazipatia, unazitafuta na wewe hivyo,
Ndenge ozoluka mbongo yango boye,
na wewe ndivyo Mungu anafungua milango na unapata majaribu mengi.
nde yango Nzambe akofongola baporte, ozwi badepense ebele.
Mshahara kabla haujaingia
Avant salaire ekota,
ulishapigiwa na simu na watu watano,
osi obetami telefone na bato mitano,
na kila mtu anakuambia sababu zake,
mutu na moto azopesa yo problème na ye.
na kila shida unaona kwamba hii ni lazima tu,
Pasi nyonso ozomona eza ya kosalisa.
kama sifanyi hivi basi inakuwa ni shida.
Soki nasali boye te eza pasi.
Kuna wengine wamoja unaweza kufunga,
Bamosusu okoki kokanga, okangi kabisa makasi.
unafunga kabisa, unajifunga unajifunga, lakini ikifika kwa ndugu yako, mama yako,
Me soki okomi epai ya mama na yo, ekomi epai ya sœur na yo, okobimisa na nyongo kozwa.
ikifika kwa dada yako, utazitoa tu. Mungu ana njia za kushusha kabisa, utie chini.
Nzambe aza na nzela akokitisa yo ntina se.
Pesa zinaingia tayari mwisho wa mwezi,
Mbongo ekoti na fin du mois esi ebimi.
unapanga hivi, Mungu anapangua.
Ozo programme boye, Nzambe alongoli programme na yo.
Ndio maana nakwambia hivi,
Nde yango nazoyebisa yo,
Mungu huzichukia dhambi.
Nzambe ayini masumu.
Mungu huzichukia dhambi.
Nzambe ayini masumu.
Tusome hapo na mwisho nataka kumaliza
Suka nalingi nasilisa
kwa kuchukia dhambi kwa Mungu.
koyina masumu ta na Nzambe.
Ujue kwamba kila kitu kuna hasara yake.
Oyebi ke nyonso ezalaka na pasi nango.
Pointi ya tatu ni hasara.
Ya misato eza conséquence.
Unajua kwamba kila kitu tunakifanya kuna kuwaga hasara wala hiyo consequence.
Ah, nyonso tozosala, yeba ke ezalaka na conséquence.
Tuangalie hapo, tushuke tusome hapo 18.
Totanga na 18.
Neno la Mungu linasema hivi, eti kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirisha. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na usuru. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Ushamona sasa.
22 nasema hivi, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. 23 inasema hivi, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambavyo. 24 nasema hivi, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Unajua siku ya leo sifikiri na sijui kama kuna mtu aliwahi kuona video ambayo wanaita Tanzania, nyinyi ambao mnaangalia sana Tanzania.
Nayebi te eza na moto asi amona video na Tanzania.
Kuna mama mmoja anaanza kuitwa kwamba anaitwa Mungu Jua. Kuna mtu ameweza kuona hiyo video?
Eza mama moko abengami Nzambe Moi.
Anajiita Mungu Jua.
Amibengi Nzambe Moi.
Amefungua kanisa Tanzania,
Afongoli église na Tanzania.
ambapo anafungia watu wengi kanisani, watoto wengi na wote watoto wanatoka wanakwenda shule
Akangeli bana mingi, bano bazobima na école.
huko, wanachukuliwa huko, wanarudi, wanakuja kujiingiza kanisa.
Bazoya komikotisa na église.
Anaitwa mfalme Mungu wa duniani.
Nzambe ya mokili.
Anakuwa Mungu wa duniani
Aza Nzambe ya mokili.
na anajiita tena kwamba sijui Mungu jua, sijui namna hiyo.
Amibengi Nzambe ya moi.
Sasa unajua watu wanafika mbali sana hata kukufuru neno la Mungu.
Oyebi bato bakomi mosika. Me kosala abomination na liloba na Nzambe.
Leo wanadamu wanajigeuza.
Bato ya mokili bamibongoli.
Hayo tunayaona yanafika ni Afrika.
Oyo tozomona ekomi na Afrique.
Ukifika hapa Ulaya,
Soki okomi awa na Poto,
kama jinsi Paulo anataka kusema,
ndenge Paul alobi,
watu wako wanajigeuza.
bato bazomi changer.
Mtu leo anajigeuza, anajiita kwamba mimi ni mti.
Mutu lelo amibengi nga naza nzete. Kaka.
Kweli hajui kwamba yeye ni mti, hajui kwamba ni mtu.
Ye ayebi ke ye aza mutu.
Niko kwa masomo najiita leo niko mnyama, leo nitaitwa leo, usiniite mtu, leo niko mnyama.
Ayebi te. Lelo na komibenga mutu te, benga ngai nyama.
Mimi leo niko kati, niko yani niko pusi paka.
Lelo naza nyau.
Hiyo ni maneno ambayo yako yanafanyika hapa, si mambo niko nasema kwamba
Eza makambo ezosalema awa.
Kwenye shule watoto ambapo kwenye hali wanasoma ni hivyo.
Na ekole bana bazotanga eza boye.
Mwanafunzi yuko shule lakini anasema yeye siku ya leo mimi niko paka.
Élève azotanga na ekole alobi lelo naza nyau.
Wasimuite fulani leo, wamuite paka.
Babenga ye na kombo te, babenga ye nyau.
Na kila mtu anapaswa kurespekte hivyo kwamba yeye ni paka hiyo siku.
Mutu akorespecte alobi lelo mutu aza nyau.
Mtu anajigeuza leo. Hiyo niko nakwambia ni ukweli.
Nazoloba eza ya solo.
Mtu anajiita leo na anakuja anavaa anasema leo mimi nakaa hapa, mimi ni mti.
Lelo amibengi lelo nakofanda, lelo naza nzete.
Sitaki kusema, sitaki kuongea na sitasoma.
Nalingi koloba te, nalingi kosolola te, nakotanga te.
Na mwalimu anapaswa kuheshimu, anapaswa kuniheshimu.
Pe oyo azotangisa akorespecte yango.
Mwalimu usiniongeleshe leo, unapaswa kujua kama leo niko mti.
Enseignant akorespecte ke lelo naza nzete.
Na nakaa shule
Nazofanda na ekole
mpaka kisa narudi, hakuna wa kumuongelesha,
ti ya kozonga. Mutu te akosolisa ye aza te.
na kila mtu anapaswa kurespekte.
Na mutu nyonso akorespecte yango.
Mpaka kisa natoka nje anaenda nyumbani,
Ti ya kobima libanda akei na ndako.
yeye ni mti.
Ye aza nzete ezotambola makambo.
Hiyo ni ajabu sana,
Eza bikamwa mpenza.
ni mambo ya huzuni sana.
Eza makambo ya pasi.
Ndiyo maana Paulo anasema
Nde yango Polo alobi
wanabadili mambo lakini wanajua ukweli.
bazochange makambo me bayebi ya solo.
Nani hajui kwamba yeye ni mwanadamu?
Nani ayebi te nde aza mutu?
Nani hajijui kwamba kama haiko mwanamke?
Nani amiyebi te ndenge aza mwasi?
Nani hajijui kwamba iko mwanaume?
Nani amiyebi te ndenge aza mobali?
Nani hajui kwamba alizaliwa yeye ni mwanaume wala ni mwanamke?
Nani amiyebi te ndenge abotama aza mwasi to mobali?
Kila mtu anajua ukweli,
Mutu ayebi ya solo.
lakini anaubadili ukweli
Kasi me azochange solo yango
na uongo.
kozala lokuta.
Na nataka kila mtu amheshimu vivyo jinsi alivyo.
Mpe alingi mutu nyonso atosa ye ndenge azali boye.
Ni hivyo.
Eza boye.
Na walimu shule wanaheshimu wanafunzi.
Mpe ba enseignant na ekole bazotosa ba élève.
Lakini najua hilo itakuwa ni jambo gumu sana kwetu Afrika.
Oyo wana ekozala matata na Afrika.
Ingali itachukua muda mrefu sana kabisa
Oyo wana ekozwa ntango molai, ekoki kokota te soko.
kusema kwamba mwalimu akukubali wewe mwanafunzi shuleni
Koloba ke enseignant ndima yo élève,
kwamba leo huko mti
lelo oza nzete.
hautafanya venye walikwambia utafanya,
Okosala te eloko balobi ke osala.
na mwalimu asiseme kitu
Enseignant aloba eloko te.
kwa sababu hiyo ni haki ya binadamu.
Po eza droit ya droit d'homme.
Hiyo haiko tena haki ya binadamu, inakuwa ni haki ya mti.
Oyo wana eza droit d'homme te, eza droit ya nzete.
Juu hauko mwanadamu, unakuwa mti.
Po oza mokeli te, oza nzete.
Na kila mtu akuheshimu hivyo.
Pe moto atosa yo boye.
Jamani, kuna hasara.
Eza na pasi.
Jamani, nchi tunazoishi ndani leo ni hasara.
Oh, mboka tozobika na kati eza pasi.
Ndiyo maana nawaambia kimbieni, kimbieni mbio, kimbieni uchafu wote ambao mnaouona
Nde yango nazoyebisa bino. Nde kima, kima, kima bosoto oyo bozomona.
na mfate ukweli.
Bolanda solo.
Sikwambii kwamba umtukane mtu shule.
Nayebisi yo te kofinga mutu na ekole te.
Hapana, mheshimu jinsi amejiita.
Tosa ye ndenge amibengi.
Na ndio maana Paulo naye amesema hivyo,
Nde yango Polo alobi.
mheshimu jinsi alivyo.
Tosa ye ndenge azali.
Anajua ya kwamba amezaliwa ni mwanadamu, lakini anajigeuza kuwa ng'ombe.
Ayebi ke abotama ndenge aza ekelamu, me amibaloli ke aza ngombe.
Anajua kwamba anajigeuza, anajua kwamba ni mwanamke, lakini leo anataka mumuite ni mwanaume.
Abotami aza mwasi, me lelo alingi babenga ye mobali.
Anazaliwa ni mwanaume, anataka leo mumuite mwanamke.
Abotami mobali, me lelo alingi bobenga ye mwasi.
Paulo anasema heshimu kila mtu.
Polo alobi tosa mutu nyonso.
Amechagua kuwa hivyo,
Aponi kozala boye.
lakini tujue kwamba kuna hasara hapo mbele,
Me toyeba conséquence ezali kuna liboso.
na hasara hiyo sio yetu, ni kazi ya Mungu.
Oyo conséquence eza ya biso te, eza ya Nzambe.
Yeye mwenyewe ndiye atahukumu kila mtu.
Ye moko nde akokondane mutu.
Ndiyo maana Paulo anaandika, ukiangalia mstari, yani sura ya pili, huko anaongelea zaidi Juu ya kutokuhukumu, msije mkahukumiwa.
Nde Polo alobi kokondane mutu te mpo boya yo mpe bakondane yo te.
Hiyo sio kazi yako, ni kazi ya Mungu.
Eza mosala na yo te, eza ya Nzambe.
Mwachie Mungu.
Otikela Nzambe.
Lakini nawaomba tuwasaidie watoto wetu wangali wadogo,
Tosunga bana na biso ntango baza nano mike,
ili wakomae wanajua maneno ya Mungu,
mpo bakola bayebi maloba na Nzambe.
na kesho wasikuletee shida
Lobi bayela yo pasi.
nyumbani kwamba mimi leo nilikuwa mti
Koloba ke lelo nazalaki nzete
na mwenzetu aliniambia kwamba kwa nini utakuwa mti,
na moninga na ngai ayebisaki mpola nini nakozala nzete.
na naanza kulalamika nyumbani, nataka na wewe mama umkubalie hivyo kwamba ni mti,
Pe alingi aganga na ndako ke ye aza nzete.
na kama sio hivyo mnaachana,
Soki eza boye te bokabwani.
kisha na wewe unaanza kutetemeka.
Sikoyo yo obandi kolenga.
Hapana,
Te.
mwambie ukweli, mtoto wangu,
Yebisa solo mwana na ngai.
mimi niliyekuzaa ni baba yako
Ngai naboti yo papa na yo, naza mokeli.
na ni mwanadamu. Sasa kama wewe unaona kwamba wewe ni mti,
Soki omoni oza nzete, kende obika na banzete, oza libre kopona.
uende kuishi na miti. Uko huru kuchagua, lakini mimi nitaishi ndani ya nyumba na watu,
Ngai nakobika na ndako na bato.
na unasimamia hapo,
Kotelemela wana,
na Mungu atakuwa pamoja na wewe ili usije kuhukumiwa.
Nzambe akozala elongo na yo mpo baya kojuger yo te.
Basi nataka kwenda kumaliza.
Nalingi nasukisa.
28 anasema hivi. Acha kwanza nisome 26. Anasema hivi: hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata eti wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Eti wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke na ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Walisema kwamba ni haki yao, walipata, lakini ni upotevu.
Balobi eza droit na yo bazwi, me eza kobunga.
Wamekubali, bali wapatia droit zao, lakini ni ya upotevu.
Bazwi droit na bango, me eza kobunga.
Acha wapotee hivyo.
Tika babunga boye.
Mungu mwenyewe anajua jinsi ya kuwatafuta.
Nzambe ayebi ndenge nini akoluka bango.
Basi tunaenda kumaliza, nasema hivi 28, eti na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyo wapasa. 29 inasema wamejawa na uzalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uwaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Usikubaliane na mtu ambaye anatenda makosa.
Kondimama na mutu oyo azosala mabunga, boya mpenza.
Kataa kabisa. Simama jinsi ulivyo.
Telema ndenge ozali, telema ndenge
Simama jinsi umefunzwa.
Bateyi yo.
Kataa kabisa, usionekane kwamba umechangia kumpoteza mtu.
Boya kotala te ndenge o partage kobungisa mutu.
Najua siku za leo kuna njia nyingi, mitandao mingi sana.
Nayebi lelo eza ba nzela ebele pe na ba internet ezali,
Kuna ma WhatsApp, kuna ma Facebook, sijui kuna kuma Twitter manini.
ma Twitter ezali, internet eza ebele mikolo.
Jamaa mmoja akanitumia
Mutu moko atindeli ngai
mahubiri, sijui anasema kwamba huyo mtu alisema kwamba yeye ndio mtume.
Mateya koloba mutu wana alobi ke ye nde apôtre,
Anachambua dhambi zote, anasema kupiga kitoko ni dhambi, hao watu tayari walishakuwa wa shetani.
alobi kobeta arfilage eza mabe.
Na mimi leo huwa sipendi kupiga kitoko zamani,
Lelo naza kolinga te kobeta arfilage, lelo nabeti arfilage.
na mimi nimekipiga sasa leo.
Amena, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Anasema wapi Mungu anasema
Nzambe alobi wapi
kwamba tukipiga kitoko sisi ni watu wa shetani?
biso tokobeta arfilage toza bato ya Satana?
Sasa nasema jamani, dunia tunakwenda wapi?
Mokili tozokende wapi?
Na nasema hii kwa wengine utapata hasara.
Soki otindaki message oyo epai ya baninga te, okozwa pasi.
Jamani, nawaambia hivi,
Bandeko, nayebisi bino, biso tobongoli motema, tozala
sisi ambao tulishaokoka tuwe makini sana kutuma ma message zote ambazo tunazipokea
bokeba kozwa kotinda ba message nyonso tozozwa
ambazo haziendi sambamba na maneno ya Mungu,
oyo ezokende bien te na maloba na Nzambe.
na wewe unachangia kuitupia mtu mwingine.
Yo mpe opartage kotindela mutu,
Yaani na wewe huko unachangia kupeleka ujumbe mbaya.
yo mpe ozopartage kotinda ba message ya mabe.
Na ndio maana uwe makini sana.
Ebongi tozala bokebi.
Ukisikia mtu anakuambia kama hukutuma sijui utapata ugonjwa wa kansa,
Soki okoyoka moto alobi soki otindaki message okozwa maladi ya cancer,
mwambie potelea mbali na message hii naitupa.
bunga mosika oyo message na yo mpe na koeffacer yango.
Kama hukutumia watu 20 utapata kansa.
Soki otindeli bato 20 te, okozwa cancer.
Kama hukutumia watu 30 sijui utapata magonjwa sijui ya kisukari.
Soki otindi bato 30 te, okozwa maladi songolo.
Epukana na message hizo.
Sala bokeba na bamessage wana, yo osi obungi.
Mwambie wewe umepotea kabisa. Mungu wetu wa rehema si Mungu wa hivyo.
Nzambe na biso aza Nzambe ya mawa, aza Nzambe ya mawa.
Ni Mungu wa rehema. Biblia ninayoisoma hakuna sehemu inaandikwa kwamba
Bible nazotanga eza na esika te
jinsi napaswa kuvaa, jinsi napaswa kuvaa kiatu,
ndenge nakoki kolata sapato, ndenge nakoki kolata chemise,
jinsi napaswa kuvaa shati. Hiyo sioni, haiko.
eza te.
Sasa ukianza kuniletea mahubiri kama hayo,
Soki ozopesa nga mateya boye, namoni ke obungi mpenza.
naona kama umepotea sana. Na mengi sana aliyasema sana, mengi mengi mengi, siwezi pata muda wa kuyaongelea.
Ebele alobi, nakoki koloba yango te, nakoki kozwa ta ya koloba yango te.
Eti ukipata nationality ya nchi nyingine
Soki ozwi nationalité ya mboka mosusu,
tayari wewe tena hauko mtu wa Mungu.
wana oza mutu na Nzambe te.
Ujue kama ndugu, kama ushakuwa na nationality ya Sweden,
Ndeko, soki osi ozala na nationalité ya Sweden, abosana nani lolo kokota te.
yaani wewe unasahau mbinguni hautaingia ka. Mungu atusamehe sana.
Lokuta.
Mungu atusamehe sana.
Nzambe alimbisa biso.
Na poleni sana kwa wale ambao wanatuma ujumbe kama huu.
Pe mawa bao bazotinda ba message ya boye, Nzambe alimbisa biso.
Mungu atusamehe sana. Mungu atalipa kila mtu sawasawa na matendo yake.
Nzambe akofuta mutu na mutu na misala na ye.
Jihadharini na siku za mwisho.
Sala bokeba na mikolo oyo ya suka.
Kila kitu mtu anachokitenda kina hasara.
Mutu nyonso eloko ozosala eza na conséquence.
Na ukitenda vema, Mungu atakulipa kwa yale mema ambayo umeyatenda.
Soki osali malamu, Nzambe akofuta yo na malamu oyo osali.
Ukitenda mabaya, Mungu atakulipa kwa yale mabaya unayoyatenda.
Soki osali mabe, Nzambe akofuta yo na mabe wana ozosala.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amen.
Amen. Amen.
Kumtumikia Mungu hailombi diplome, kumtumikia Mungu sio kuwa na cheo, diplome ya Mungu ni kujitenga na dhambi.
Ni Bwana